Niende kwa shimo huko.
Tayari nimepata maji ya baraka na wishes zangu nimeziweka hapo. Sasa tunaelekea ngome kuu kule, baada ya kutoka hii ngome ndogo na kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na utaratibu mzima wa kupata maji haya ya baraka. Bwana, niko Mpanga Kipengere, Njombe na Mbeya, mikoa yote inahusika. Twenzetu. Sawa, bwana, tuko eneo jingine hapa na nafikiri ndio ngome kuu pengine ya Chifu Mkwawa. Utatuweka sawa kama nimekosea au niko sawa. Tuko eneo hili, hem tuambie chifu akiwa eneo hili nini ambacho kinafanyika hasa hapo?
Akiwa eneo hili Chifu Mkwawa, kinachofanyika kwanza ni ulinzi wa kwake, lakini pia kuna unajimu huwa unafanyika eneo hili, lakini kuna utabibu kwa maana ya tiba. Kuna mzee wa tiba huwa anahusika na kutengeneza magome na mizizi ya mitishamba kwa ajili ya kumtibu chifu pamoja na uongozi wake, maskari, wapelelezi na wahudumu mbalimbali. Ndio.
Na nikiangalia eneo sioni sehemu ambayo pengine chifu amekaa au watu ambao walikuwa wanafanya shughuli na yeye wakiwa wametulia. Ni sehemu gani hasa alikuwa chifu anakaa hapa? Au alikuwa hakai, anasimama tu?
Asante. Chifu mara nyingi alikuwa kiketi eneo hili
Okay.
nyuma ya jumba la mchwa unaloliona. Nyuma yake kulikuwa kuna kitanda ambacho kilikuwa na urefu wa mita 10 na mapana ya mita 4. Na hawa mchwa, kwa maana ya hili jumba la mchwa lilikuja tu baada ya kifo chake Kalenga. Hawa ni mchwa walioleta ujumbe wao. Wahehe wanasema ni jeshi la Mungu ambalo lilikuja kutoa taarifa kwamba chifu hatupo naye tena Kalenga. Maaskari pamoja na wapelelezi walipitishwa njia ambayo chifu hakuipita. Wao njia yao ilikuwa hii hapa usoni. Na hawa maaskari walikuwa wakiwaleta wapelelezi. Akiishafikishwa mpelelezi eneo hili, mpelelezi kazi yake ilikuwa ni kushika mavumbi namna hii. Wakati huo alikuwa haruhusiwi kumtazama chifu usoni. Hii ni ishara ya kumheshimu kuwa ni kiongozi mkuu wa nchi na himaya ya Uhehe. Baada ya hapo, huyu mpelelezi alikuwa anashika mavumbi na kuanza kugaagaa akitamka maneno ya kumsifia chifu. E chifu wangu na uishi milele. E chifu wangu umebarikiwa misitu, maji yote ni yako, mandhari zote ni zako, hata wanyama wanaofugwa ni wako. E chifu wangu uishi miaka mingi, tunakupenda chifu wetu, mkombozi wa bara la Afrika, Mkwavinyika, Munyigumba, Mwamuyinga, Mkwava. Baada ya mpelelezi kufika kwenye miguu ya chifu, alikuwa anatulia kwa nidhamu ya hali ya juu. Chifu wakati huo alikuwa anausinga mkononi. Kinachofuata alikuwa anakigusa kichwa cha mpelelezi, ishara ya kumwarifu kuwa amempa ruksa ya kuketi, amtazame usoni, atoe zile taarifa alizopeleleza.
Okay. Tumeyasikia mengi kuhusu chifu. Nitaka tupitie kidogo tu, utupitishe kidogo. Nimeona mpaka kufika huku ni mlolongo kidogo, ni mbali pia. Kwa nini pengine chifu alikuja kwenye maficho mbali kidogo mpaka kufika eneo hili? Lakini jambo la pili, utupitishe utaratibu wa watu kufika huku, ni nyakati zote bila shaka, usiku na mchana.
Ndiyo, eneo hili linasadikika kiimani kuwa ni eneo ambalo lina ulinzi kiimani katika ulimwengu wa roho, wazee wenyewe wanavyosema. Kiimani, eneo lolote lenye milima na maporomoko mengi ya maji ni eneo ambalo lina ulinzi mkali, hivyo adui si rahisi kukuona, kwani maeneo mengi yenye maporomoko ya maji ni maeneo yenye misitu minene, vivuli vya kutosha, lakini sauti za mirindimo ya maji huwa zinasambaza sauti ambazo humpumbaza adui.
Pengine kupelekea kumtishia pia. Na si rahisi kufika katika maeneo haya, kwani maeneo haya pia yana milima ambayo imezunguka. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Bwana, hope umeyasikia mengi kumhusu Chifu Mkwawa. Bwana, mimi mwenyewe nimekuwa nimetulia kweli kweli nasikiliza kwa utuo, maana ni simulizi ambazo inavutia, simulizi ambayo inahamasika. Huu ndo utamu wa Tanzania na huu ndo uzuri wa Tanzania ambao unaupata katika hifadhi ya Mpanga Kipengere. Bwana, kesho nao ni siku. See you.